Amesema tulete sadaka. Woi. Haleluya, haleluya, haleluya. Leo hii kitu kifanyike katika maisha yako mpaka waandishi wa habari wafike kwako wakuulize, tuambie jinsi ilivyoanza. Haleluya! Yeyote anayetaka kuanza maisha na Yesu Kristo, ujue ukianza kuna wa kukuvunja moyo, na mimi nilivunjwa moyo nambari moja. Kama umevunjwa moyo leo hii, ujipige kifua, mambo yatakuwa mazuri. Kama umekuwa mgonjwa leo, ujipige kifua, utapona na watakuanika kwenye magazeti. Siku moja media station nyingine ya kule kwetu niliwaambia nataka nitangaze crusade yangu kwa TV yenu. Wakaniambia no, we don't have time for you. Nikamwambia mke wangu, hao watu nimewaambia nitawalipa, wananiambia hawana time na mimi nitawalipa. Nikamwambia mama, wewe nyamaza tu, iko siku Mungu atafanya fujo ngapi? Fujo ngapi? Watabisha kwa mlango wa kwetu. Tukaenda crusade moja mahali panaitwa Jacaranda. Tulikuwa na slightly watu kama zaidi ya 100,000 hivi, 200,000. Kisha mwezi uliofuata tukaenda kwenye uwanja mkuu Kasarani kule kwetu. Baada ya huo uwanja tulifanya mkutano mpaka yule anayeongoza mambo ya uwanja akaja akaniambia, Pastor, kabla sijaenda madhabahuni, Pastor please niruhusu nizuie mlango, maana nasikia stairs za kule juu inataka kuporomoka, watu wako wengi chini na wako katikati na wako juu. Akaogopa. Kiongozi wa polisi akatoroka nje. Baadaye siku ya Monday waandishi wa habari walikuwa kwangu, please we want to interview you. Wacha nyota yako ianze kung'aa leo. Wabishe, wabishe. Oh! Hallelujah! Hiyo tuachie hapo, sababu nikifika Kenya wataanza kuniuliza, Pastor, tulikusikia ukiwa unatusema kule, unaweza kukuoji sasa. Hallelujah. I am telling you the truth, nakwambia ukweli. Hata nimetoroka nikija mahali hapa, wengine walikuwa wanahitaji mahojiano, nikae chini wanioji. Naomba Yesu akufanyie kitu kimoja, uanze kuhojiwa na majirani, uhojiwe na wazazi, uhojiwe na ndugu zako. Oh! Kwetu nimezaa kuchelewa. Ndugu yangu mtoto anayenifuata, mtoto wake wa kwanza ako university, nadhani second year university. Mimi mtoto wangu huyu ako form 3. Yaani mimi ni first born na nimechelewa. Nikitoka Mombasa nikirudi, mamangu ananiambia, mwanangu, bado mmerudi watu wawili. Mimi sijui mama alikuwa anapiga hesabu gani. Mimi namwambia mama, si tulitoka hapa wawili na tumerudi wawili. Akaniambia, kwani wewe unielewi, bado mko wawili. Haleluya. Nilipoanza kuzaa nikazaa kufuatana. Mwingine ako na miaka 17 huyu, mwenzake miaka 16, mwingine miaka 15, na tunaendelea, tumeshika break temporarily. Naomba Yesu aanze kukubariki na akubariki bila mipaka, akubariki kwa fujo, ufunguliwe kwa fujo. Leo, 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 leo. Ikiwa ni kudharauliwa, mimi niko na degree, nilikuambia tangu mwanzo. Na kama wewe unapitia mambo mengine, nimekuambia jiunge na mimi.
Giza haliwezi likapita masaa 12. Lisaa la 13 ni lazima kuwe ni mchana. Haleluya. Giza haliwezi songa masaa 10 na ngapi? 3, haiwezi. Saa yake ya 13 ni saa 1 asubuhi kumekucha. Hata wewe magonjwa hayo yata expire leo kwa jina la Yesu Kristo. Saa ya uponyaji, saa ya 13 leo. Ikiwa mimi nimezaa, dadangu, hata kama mchawi aliyekuroga bado yuko hai, atakuja apakate mtoto wako. Nakwambia kwa kweli utazaa kwa jina la Yesu Kristo. Haleluya. Unajua New Life hakuna utasa. Kuna mtu anatamani mtoto hapa? Tafadhali chunga sana kabla hujainua mkono. Hii ni New Life. Oi, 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 oi. Tafadhali ngoja nikuelezee kwanza ndio uinue mkono. Kuna mtu anataka watoto hapa? Yaani nimesema ama nimeongea Kiswahili mbaya? Kuna mtu anataka watoto? Okay. Hizi wiki mbili zilizopita nilikuwa na kesi kanisani, na sio kesi ya kwanza kanisani. Na kesi ilikuwa hivi. Mama alikuja miaka 4 hajazaa. Baada ya maombi na daktari alimwambia uterus zake zimeblock, ni lazima afanyiwe upasuaji. New Life hatuombei miujiza ya watoto, tunatuma watu walete wajukuu. Amen. Baada ya mama kuondoka, alikuja tena mwaka huu. Akaniambia, Pastor, niko na ushuhuda. Last year uliniambia niende nilete mjukuu baada ya miaka 4. Ndio pastor, nimezaa. Tukapiga makofi. Akaniambia, lakini pastor, kuna mahali hatukuelewana. Nikamuuliza wapi? Pastor, mtoto wangu ako na miezi, ako na mwaka mmoja. Sasa miezi 4 iliyopita nimeshika mimba ya pili kabla mtoto kuwa na mwaka. Pastor, hapo tu hatukuelewana. Nikamwambia, mwanangu, ulisema wataka kuzaa, na ukipewa roho ya kuzaa itisha roho ya break pia. Haleluya. Kuna mtu anataka kuzaa? Nenda uzae mpaka upande gari uje Mombasa. Pastor, nataka nishike break. Uzae! Amen. Uchunge tafadhali. Unajua hatujajuana vizuri hapa, wengine wanafikiria naongea matani. Ndugu mwingine akaja New Life akaniambia, Pastor, mimi ni maskini. Nikamwambia, wataka utajiri ama wataka pesa? Akaniambia, Pastor, mimi nataka pesa. Nikamwambia, pesa ni umasikini, niitishe roho ya utajiri. Pesa ni makaratasi ya kwenu, lakini nyota ya utajiri ukiipata, mashamba ni yako, ndoa ni yako, watoto wazuri ni wako, pesa ni zako, majumba ni yako, uponyaji ni yako, afya ni yako, Yesu ni oh! Nikamwambia nenda ubarikiwe. Alikuwa ameajiriwa na mzungu. Mke wake akashika mimba ile ambao hawataki. Sijui kama mtu anajua wamama wakipata ujauzito na hakutaka. Amen. Amepata ujauzito na amekasirika, anauliza mwenzake, mimi sikutaka mtoto. Sasa wakati wa mama kujifungua, sababu mama alikuwa na watoto 4, wavulana wote, akaniambia, Pastor, nimekuja kanisani ukaombea, nasikia umeombea bwanangu, sasa mimi ni mjamzito na mimi sitaki mtoto mwingine mvulana. Nikiwa nitazaa mvulana nitamtupa.
Nikamwambia jameni dada, kama ni kutupa peana kwangu. Akaniambia pastor ujitayarishe. Nikaanza kujisema woi. Na akisema Pastor Ezekiel amepewa mtoto alizaa yeye. Nikasema Mungu, huu ushuhuda itetee huko mbele. Siku ya mama kujifungua, akauliza daktari baada ya kujifungua, nimezaa nani? Akaambiwa umezaa msichana. Akamwambia nisaidie na simu yangu. Pastor, Mungu akubariki, nimezaa msichana. Lakini hiyo haikuwa ushuhuda wangu wa utajiri. Naomba Mungu akubariki kama uko kwenye huu mkutano. Ai. Haleluya. Haleluya. Mungu akubariki mpaka uniletee kesi ya kiroho. Shout yes! Mzungu akamwambia, mzee, nasikia mke wako amejifungua. Akamwambia, yes sir. I want to bless you. Mzungu akampa 50,000. Hiyo haikuwa ni mshahara. 50,000 kitanzania ni pesa ngapi? Times 20. Ha. 100,000. 200,000. 1 million. Okay, hivyo mimi sijajua vizuri. Ni hiyo hiyo, wewe piga hesabu hiyo umepata ni hiyo. Haleluya. Baada ya kama wiki, mama bado hajatoka hospitalini. Unajua pesa zikipatikana mama anatoka kwa utaratibu. Yule mzungu akamuongezea 40,000 aende afanye nao shopping ndiye aje. Baadaye akapewa another 100,000. 190,000 times 20. Piga hiyo hesabu. Piga na calculator. Amen. Akatolewa, mama akatolewa hospitalini akarudi nyumbani. Alipofika nyumbani akapewa laki nyingine moja ya Kenya. Sasa nikipita, yule mama akaniambia, Pastor, maana sikuwa na pikipiki, sikuwa na gari, sikuwa na chochote. Umepakwa mafuta na hauna gari. Naomba upakwe mafuta leo hata kama hujawahi kuwa na shamba. Mafuta ndio inaleta hayo yote. Bartimayo upone. Amen. Salimia mtu mwambie tunaachana hapa. Tunaachana hapa kimafuta. Hata kama ni pastor mwenzako mwambie na kuacha tu hapa. Haleluya. Umepata hesabu? Yule ndugu bado anapiga hesabu. 290,000 times 20. Ndugu, nipe hiyo calculator nipige mwenyewe. Thank you my sister. 290,000 times 20. 5.8 million Tanzania money. Milioni 5.8 ya Tanzania. Sasa yule mama akaniambia, Pastor, ngoja kidogo. Asante kwa kuniombea, kuombea bwanangu. Ndio nimezaa mtoto msichana. Akamuita Sara. Akaniambia, Pastor, lakini kuna shida hapa. Tangia nizae mzee wangu ameingia hapa na pesa zingine za ajabu ajabu. Pastor, hizi pesa ni pesa kweli ama ni za madevoli? Nikamwambia mama, zitoe nje nizione. Amen. Mama akatoa kama 50,000 akaniambia, Pastor, zingine ndizo hizi. Nikamuuliza zingine ziko wapi? Akaniambia ziko ndani. Nikamwambia okay, nisaidie na hii kwanza nikushikilie, lete zingine niende ninunue speaker. Akaniambia hapana pastor, hapana. Hapana. Amen. Ubarikiwe mpaka pasta wako ashangae, mumeo ashtuke, wazazi washtuke, Bartimayo upone mpaka kanisa livuruge. Oh! Hapo Nilianza kuitwa Pastor Ezekiel Devil, miujiza yake si ya kweli. Naomba hata na leo mpone, nipewe majina mengine. Sema ndio, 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 ndio. Oh, haleluya! Mtu anasikia mzuri ama nimeharibu Kiswahili? Nikusikia vizuri ama nikusikia mzuri? Kule Kenya kuna ndugu zetu wengine wanaitwa Wajaluo, wanasema unasikia mzuri. Lakini ukienda Western kwa Waluhya wanasema unasikieko mzuri. Lakini hapa unaelewa vizuri, si ndio? Nimejaribu pesa makofi. Haleluya. Nilienda Uganda, msichana mwingine aliyekuwa na kansa ya goti akapona in 5 days. Mchawi akaniita jaja. Jaja ni majini. Sijui leo hii mtu akipona Tanzania utanipa jina gani? Naomba nisiondoke hapa bila jina. Kama ni tasa uzae na uzae watoto wawili watatu, wawili watatu, wawili. Say yes! Sikia, kanisa lisipokuwa na nguvu tutachekwa na wachawi na mpango wa kando. Sijui kama wako Tanzania. Oe. Wako. Wachawi. Asante. Waganga, nimesikia mnaita madaktari waganga. Sasa waganga mnaita nani? Wale wa ramli mnaitanga waganga. Na madaktari wanaitwa wachawi, mnaita mchawi ni mganga wa kienyeji? Hapana, mchawi si mganga. Mchawi mimi namalizana naye, msimpe jina kama mganga. Mchawi abakie mchawi, tumalizane hivyo tu. Haleluya. Wewe nenda kwa YouTube utakuta wachawi wanasema Mkenya pasta mbaya zaidi ni Ezekiel. Na ninaomba wachawi wakamatwe Tanzania, wakose mahali pa kulala. Oh! Sikia, kanisa tusipokuwa na nguvu tutachekwa na wachawi na waganga na mpango na wakando na warogi. Mimi sipendi watu wangapi? Mchawi, mganga na mpango wa, nakwambia mpango wa kando, kama uko hapa na kuombea ukose renti, ulale njaa, na kama we ni kichwa ngumu na kuombea ulazwe hospitalini Morogoro. Say yes! Wamama hawatalala njaa, wewe ukienda na mabwana zao. Tafadhali, ui. Nilienda Kisumu Crusade nikaambia wachawi wote waache uchawi wao waje kwenye mkutano, la sivyo nitawaombea walale na wasiwahi amka. Mchawi mmoja akabeba wateja wake watano wakaja kwenye mkutano akaokoka. Haleluya, haleluya. Kama kuna mchawi katika area hii anisikilize. Leo nafanya introduction, kesho tunaanza mkutano saa 2 asubuhi. Huwa hatuanzi masaa haya, tunaanza saa ngapi? Saa ngapi? Mchawi amuka mapema, saa 6 usiku isikupate ukiwa umelala. Ukilala hautawahi amuka mchawi. Kuna magonjwa mengine mnapambana nayo, sio magonjwa. Unazaa mtoto, unaanza kunyonyesha mtoto na kuwa na miezi 4 ameanza. Sijui kama hiyo magonjwa iko hapa. Iko.
Jamani, wachawi mmefanya makosa, mmeruhusu nimeingia Tanzania. Wachawi. Oi, wachawi mungefunga boda. Haleluya. Haleluya. Mtu anazaa mtoto wake vizuri, ghafla kunaingia joto ghafla. Unapeleka hospitalini haisikii, anadungwa sindano, sindano haisikii. Alafu mtoto anaanza kufitika, analemaa, anakaa hivi. Kila mchawi anayeroga watu, uchawi itarudi kwa familia yako vile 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 vile. Paulo alimwambia Elima, wewe mwana wa nyoka, upigwe na upofu. Na waomba watumishi wa Mungu, mabishop, Mungu akitupa nguvu, heri tulale njaa hawa wasitoe sadaka, lakini Yesu aondoe wachawi na waganga na warogi na mpango wa kando, hawa watu wapone na waishi maisha mazuri. Ni utoe sadaka usitoe sadaka, hiyo sio muhimu. Mimi ni mwembamba 1 GB. Appetite ya kukula pia huwa sina. Naishi hivi na sina chochote maishani. Hata saa yangu iko na risiti ya kanisa, sio risiti ya pesa yangu. Hata hii nguo ni risiti ya kanisa. Nilimwambia Mungu, nataka nikuishie wewe, nikimaliza nimalize nikiwa clean, nisidaiwe chochote. Kwa hivyo mganga na mchawi ajue hakuna kitu napoteza. Waliorogwa waachiliwe huru, na wasipoachiliwa huru, hiyo roho nitaipindua hivi iende ikamate wachawi na waganga. Amen. Nimekumbuka testimony moja. Ndugu mwingine kutoka Tanzania alikuja wakati kanisa ni changa, akaniambia, Pastor, mimi ni mgonjwa. Nikamwambia, my brother, mimi wanaombea wachawi wanakufa. Ikiwa ugonjwa huu ni wa mchawi, huyo mchawi akufe. Na kama ni ugonjwa wa kawaida, ugonjwa itaisha. Na kama mzazi wako ni mchawi, niambie mapema. Akaniambia, Pastor, wewe niombee, najua kile napitia. Wakati wiki mbili imepita, mamake akampigia simu akamwambia, najua huko ulikoenda sio kuzuri, babako akifa usirudi hapa. Wiki ya tatu babake alifariki. Akaja akaniambia, Pastor, asante, nimepona. Akaniambia, lakini babangu amefariki. Nikamuuliza, baba alikuwa mchawi? Ninajua kwetu sisi ni wachawi, nilikataa uchawi nikatorokea huku. Nikamuuliza, nani mwingine mchawi? Mama. Nikamwambia tuombe akufe. Amen. Si wachawi tuombe waokoke, waliokataa kuokoka waende safari za mbali. Nasi pia tuko na haki ya kuishi. Maandiko yanasema msikubali wachawi waishi katikati yenu. Watoto wetu wanastahili kusoma na wamalize chuo kikuu bila kushikwa na wazimu. Wadada wanastahili kuolewa bila talaka, na hakuna mtu anachukua ndoa yako. Chochote kinachokutesa kiondolewe leo, kiondolewe leo, kiondolewe leo. Amen. Kwa Yesu hauhitaji ungwana wowote. Ungwana wowote, hauhitaji ungwana wowote. Jinsi ulivyo, mke wangu nimekuambia amefika class 3, wewe sijui umefika class ngapi. Mimi sikumaliza college, pesa hakuna. Nilianzisha kanisa la kwanza likaanguka, la pili likaanguka, ya tatu nikaachana nayo, maana haisongi. Professor of failure. Kisha nikakutana na Yesu Kristo. Yesu, nimeona watu wakipona kansa, nimeona watu wakipona HIV, nimeona watu wakitoka kwa wheelchairs, Nimeona watu wakitupa crutches, vipofu wakiona. Nimewaona watu wakikombolewa kila mahali. Yesu, leo ukafungue watu na wapone katika uwanja huu, wapone kwa fujo, wapone kwa fujo. Waganga na wachawi wakose wateja kuanzia leo hii. Tanzania ikabidhiwe kwa Yesu Kristo. Hey! Mimi sidhani kama ulikuwa maskini kama mimi. Sijui. Ninaongea kuhusu hayo kwa sababu Bartimayo alikuwa bure, nadhani kama mimi. Na kama unapitia hali fulani, tafadhali usinione kama mchungaji mkubwa. Tafuta neema leo hii. Wala usitamani kujua nambari yangu ya simu, haitakusaidia. Dada yangu, ndugu yangu, pona hata kama hatutakutana na wewe. Upone, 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 upone. Nilienda Congo Crusade, Goma. Nilialikwa na wanajeshi. Nikiwa naanza kuhoji watu, natamani kesho tuje mapema tuingie katika prophecy. Mungu akwambie hata ile ulioficha juzi. Haleluya. Walirauka mapema saa 11, saa 2 nilikuwa kwa uwanja. Dar es Salaam walirauka mapema saa 1 nilikuwa kwa uwanja Dar es Salaam. Sasa nilipoanza kuhoji, nikauliza wengine nini imewaleta hapa? Akaniambia, Pastor, wewe ulisema hutaki sadaka. Nikamwambia, sikuja kusanya sadaka hapa. Akaniambia hata ukikataa tutaileta Kenya. Nikamuuliza, ndugu, mbona wewe ni mjeuri? Akaniambia, Pastor, tulikuja Kenya mimi na huyu mke wangu, tulikuwa tumekwama tukawa zero. Leo hii sisi ni millionaires in terms of dollars. Tuko na ndege sio ya kukodisha. Akaniambia ndege ni yake. Akaniambia tutaleta sadaka hata kama hutaki. Amen. Mwingine akatoka Sudan. Akaniambia, Pastor, mimi nimepoteza ndege 3 na nimepoteza kila kitu. Nikamwambia, brother, what's the problem? Hello. Unamsumbua na mnampeleka wapi? Mimi hao ndio marafiki zangu. Baba, unaenda wapi? Anaenda wapi? Ameenda kuleta sadaka. Sio mwache, wewe yako iko wapi? Mimi nikiwa na umri huu singeweza kusimama mbele ya watu. Wewe mwache huyo mtoto, siku moja atahubiria mjukuu wako. Njoo. Iweke tu hapo baba, weka tu hapo. God bless you my son. Unaona kona longi, mimi nimevaa longi nikiwa class 7. Amen. Amen. Huyo ndugu akaniambia, Pastor, please help me, help me. Nikamuuliza kuhusu nini? Nimepoteza mali yote. Baada ya miezi 3 akaja tena kutoka Kongo akaniambia, Pastor, God bless you, nimesign contract na serikali ya Kongo, mimi nachimba migodi na nimenunua ndege yangu ya kwanza. Naomba mtu apone na akombolewe hapa Tanzania. Oh, upone. Pastor, hao watu wako wapi? Hiyo sio kazi yangu ya kujua wameenda wapi. Nikutane na wewe upone ukombolewe. Kama utarudi sawa, hautarudi hiyo miezi mingine nitakuwa Dar es Salaam, ama rais ataniambia nitakuwa wapi. Amen. Lakini Tanzania ni nzuri.
Hii nchi ni nzuri bure bila makosa, ni nzuri na Mungu aibariki. El Nino itafute bahari iende inyeshe huku, Tanzania ibarikiwe milele kwa jina la Yesu Kristo. Sema amina. Na Mungu ametubariki na rais mzuri, akiongea naongea kwa utaratibu kama mzazi, mpaka anatufundisha kule Kenya, anatufundisha Kiswahili. Haleluya, haleluya. Ikiwa kuna mtu ako hapa amefika mwisho mahali fulani, wewe ndio Kristo amenituma kwako. Ikiwa kuna mtu ni mgonjwa kule, ninapohubiri hata usisubiri mambo mengi. Ukisikia nguvu za Mungu zinaingia kwa viungo vyako na wewe ni mlemavu, inuka na ukanyage na utembee katika jina la Yesu Kristo. Shout hallelujah! Nguvu za Mungu hazina kipimo. Unaposubiri, Bartimayo anasema sitasubiri, nitaichukua hii nguvu za Mungu. Unaposubiri, mwanamke anayetokwa na damu anasema sitaki kujiunga na dini ya Yesu, natamani hizo nguvu zikaushe damu yangu, natamani nipone. Yeyote yule ambaye mgonjwa, hata kama kuna tatizo gani, ninapohubiri nguvu za Mungu zisambae kwako, zisambae kwako, zitembee kwa mwili, kwa mifupa, kwa mishipa, kwa macho, kila sehemu, upone. Aliyetuponya utasa ako hapa. Kama niko na watoto, kuna watumishi wa Mungu hapa, kuna wachungaji hapa. Sikia mtumishi wa Mungu, usisumbuke wala usitafute mshirika hata siku ngapi. Tafuta Yesu Kristo. Washirika wanamjua Yesu. Hata usishughulike na kuenda door to door. Aweke tu kama anaweka fedha, aweke tu hapo. Thank you. Sikia mchungaji, kuna kitu kinaitwa mafuta, hakina kipimo, na kikianza kumwagika utasemwa na wadogo na wakubwa, na utachukiwa for free. Kuna mtu anahitaji mafuta hapa. Naomba Mungu akufungue, akubariki kimapato mpaka familia yenu iweke kikao. Hii ni pesa, hii ni shetani. Say it! Tulipoanza huduma tulikuwa bure. Ngoja tu nipe dakika mbili niongee na wachungaji wenzangu, alafu Yesu aanze kufanya miujiza na ishara masaa haya. Ndio maana nikiona mtu ako na matatizo huwa navutwa kwake. Mtu mgonjwa aliye na matatizo nitaacha wangwana, mimi nitaenda kwake. Hivyo ndivyo nilivyo. Yesu aliniita kwa ajili ya wale wako chini. Huwezi kunipandisha huko. Kinipandisha nitashuka tu. Huko siwezi. Siku moja bishop akaja akaniambia, Bishop Mwiru akaniambia, mwanangu, ulianza vibaya, ngoja nikuonjeshe mafuta. Hakunipa pesa, hakunipa microphone, hakunipa waya, hakunipa speaker, alinipa kitambara na viatu vyake. Akaniambia tembea. Miezi mitatu baadaye kanisa la watu 1200 ilijaa, ilishindikana. Tukatafuta uwanja tukapata ekari moja. Tukaanza kujenga kona tu kona tu kona tu kona, tunajenga kanisa. Mwenye uwanja akaniuliza, Ezekiel, mbona unafanya vitu vya ajabu? Nani ataingia ajaze hii eka moja? Nikamwambia, baba, wewe ni mshirika wa kwanza. Miezi 8 baadaye Ekari moja ilijaa. Siku moja tukifanya meza ya Bwana saa 7:30 usiku kulikuwa na watu 25,000 nje. Kanisa inabeba watu 8,000. Utapona hata kama unipendi, utabarikiwa hata kama unanichukia. Amen. Tukaenda tukatafuta ekari 14. Hiyo tukaona haitoshi, hatujawahi jenga chochote kwa hiyo ekari 14. Tukanunua ekari 50, I mean 30, ekari 20, ekari 60, hizo ni 70. Tukasema oh, tumenunua ekari 70, tumepata mahali tajenga kanisa nzuri. Hii ni kanisa nzuri, kila kitu. Washirika wakaniambia, pastor, tutasubiri, tutaenda kwa kiwanja hata kabla haijajengwa ikakamilika. Tukamaliza kujenga kona tu kona tu kona, eka 6.5 inabeba watu 45,000, viti vya plastic. Ghafla siku moja tunafanya ibada ya meza ya Bwana, ilijaa kuanzia madhabahu hadi mwisho. Tukaanza kuenunua maekari, ekari 300, ekari kadhaa, ekari kadhaa. Naomba Mungu akubariki mpaka uwekwe kwenye kikao, tuambie hii imetoka wapi. I bless. Hapo ndio Mungu aliniambia, Ezekiel, nataka unijengee kanisa nyingine, a church without walls, a church without border. Na hilo kanisa msingi wake mwingine naona imewekwa hapa Morogoro, na msingi mwingine inawekwa Dar es Salaam, nyingine iwekwe sehemu za Kenya, iwekwe Uganda, nyingine iwekwe Kongo, nyingine iwekwe kwa wachungaji ndugu zangu, nyingine ni ya wainjilisti. Say yes! Nani amesema tulete sadaka? Woi. Woi. Rais, wewe ndio umesema. Mungu ametujalia neema ya pesa ya kutosha kumaliza mkutano. Tena wanaleta. Tangu nizaliwe, tangu nifanye mikutano, sijawahi kuona kitendo kama Yesu, ibariki nchi ya Tanzania, nchi iliyolazimisha sadaka kwenye madhabahu. Hata nikihubiri kisema sihitaji. Yesu, bariki nchi jinsi Tanzania ilivyokupenda, ipe vile vile. Jinsi Tanzania inavyokutunza, itunze vile vile, itajirike vile vile. Jamani, watu wa Mungu, mnafanya nini? Mami, leo ili injili, nani ameleta pesa? Nani amesema tulete pesa?
Yesu, inayokupenda umesema ya kwamba utaijengea malango yaliyojengwa na vyuma vya thamani na ukuta wa mawe ya thamani. Na Baba, umesema ya kwamba hiyo ndio umewawekea wale unaowapenda. Mipaka ya nchi ya Tanzania ijengwe na wanajeshi walio hodari. Taifa hili lijengwe na migodi ya dhahabu. Taifa hili na uongozi hodari, iwe mifano kwa wengine, iwe mifano walioitangulia. Tanzania ibarikiwe in the name of Jesus. Simama kwa miguu yako mahali ulipo. Hiyo kamba iliyozuia hapa iteremshe. Hizo mita iwe hapo. Yesu, thamani sarafu ya fedha ya Tanzania ibarikiwe. Nchi ya Tanzania ibarikiwe. Taifa hili libarikiwe. Na Rais Mama Dr. Samia Suluhu abarikiwe. Na baraza la mawaziri ibarikiwe. Nchi hii imejulikana kwa uimbaji na amani. Watu wengi wa mataifa mengine wakitafuta usalama Tanzania. Basi Tanzania ilishe mataifa mengine. Tanzania ilishe mataifa mengine kidemokrasia, hata kifedha, hata kwa kula, hata kwa uongozi. In Jesus mighty name. Amen. Ninaomba mmoja wa viongozi waje watoe hii fedha ikabidhiwe kwa rais wa muungano wa manabii na mitume. Mama, unatembea na hiyo chuma? Katika jina la Yesu Kristo, hicho chuma kitupwe chini na utembee bila chuma. Itupe chini. Njoo. Mtampe Yesu makofi mazuri. Mama, tembea bila msaada wa chuma. Tembea bila msaada wa chuma. Upone hivyo hivyo. Viungo vyako vipate nguvu. Tembea nayo tu. Tembea nayo tu. Mahali pa kuiweka hapa iweke huko. Nyosha mikono yako miwili juu. Yeyote aliye kumpokea Yesu Kristo leo ikiwa ni siku ya kwanza, siku ambayo wana wa taifa la Tanzania walikimbia wenyewe waliposikia nikisema sihitaji sadaka, wakaenda na fedha wakazitadhibao, wakarudi kwenye viti vyao wakisubiri Yesu. Bwana Yesu, mikono iliyoinuliwa ni watu wako wanaokuamini, wanakupokea masaa haya na hata kabla kipindi cha ukombozi. Tayari ushainua watu walio na crutches, wanatembea bila vyuma. Yeyote yule ambaye amekubali kupokea masani haya, mtu wa Mungu, rudia maneno kwa sauti, sema: Bwana Yesu, Bwana Yesu, naja mbele zako, nisamehe na makosa, futa jina langu kwa kitabu cha hukumu, uliandike kwa kitabu cha uzima. Kuanzia leo, kuanzia leo nimeokoka, nimeokoka, nimeokoka. Bwana Yesu, tazama mikono hii, ni watu wako waliokukimbilia Yesu Kristo, jinsi walivyokukimbilia. Watu wote katika uwanja wakawa wameinua mikono, hata wachungaji wapakwa mafuta wenzangu wakawa wanakuru tena. Mfalme, nguvu zako za ukombozi na miujiza na ishara zishuke mahali hapa. Vipofu macho yao yafunguke, viwete watembee, visiwi wasikie, upune. Yesu Kristo, katende kwa utukufu wa jina lako, in the mighty name of Jesus. Mtu wa Mungu, ninasema moja, unasema Jesus hadi mara saba. Nguvu za Mungu zinashuka kwa kishindo, iwe ni uvimbe, iwe ni kansa, iwe ni uwete, iwe ni ububu, oh, inapigwa na radi ya nguvu za Mungu in the mighty name of Jesus, katika jina la Yesu Kristo. Mikono miwili juu, mikono miwili juu. Yesu, nguvu zako zishuke mahali hapa. Moja, Jesus, moja, ya pili, tatu, nne. Yesu, nguvu zako zishuke mahali hapa, uwanja mzima, radi ya ukombozi, radi ya damu ya Yesu, majini yakamatwe, uchawi ukamatwe. Mara ya tano na sita na saba, Yesu kashuke mahali hapa, in the mighty name of Jesus. Asa, saidieni watu katikati ya watu kule, saidieni watu katikati ya watu, in the name of Jesus, katika jina la Yesu Kristo. Ngome zote za giza, za uchawi, ulemavu, uwete, hizo ngome zivunjike. Laana, utasa, uvimbe. Ya tano, Jesus. Sita, Jesus. Mikono miwili juu. Yesu, hizo wheelchair zibaki wazi, waliolemaa wainuke mara ya saba katika jina la Yesu Kristo. Saba, Jesus. Out! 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 Kila roho ing'olewe ya uchawi, urogi, majini, talaka, umasikini, kukataliwa, uvimbe kwa kizazi, Roho ya utasa, uvimbe kwa ubongo, hiyo roho ikamatwe. Roho ya ulemavu ing'olewe. Tembea tu mwanangu, tembea. Yule anatembea, miguu inakanyaga. In the name of Jesus, in the name of Jesus. Aliye kwa wheelchair, inuka, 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 inuka. Aliyekuja na crutches, ainuka atembee. Out! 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 Roho ya kulala na mapepo ing'olewe mara moja, ing'olewe mara moja. Asha, saidieni watu jinsi mlivyofundishwa. Kila madhabahu ya kwenu ivunjwe. Tafadhali usiombee mtu, geuza huyo mtu, mfunge, umwache. Kila madhabahu ivunjwe. Madhabahu ya laana, ndoto mbaya, ndoto mbaya, ndoto za uzinzi, ndoto za uzinzi, roho inayomaliza watu nyumbani ing'olewe mara moja. Out! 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 Kila madhabahu ivunjwe. Mizimu itapike watu, mizimu itapike. Konyoni asaidie wale watu. Watu wanapona, wanatembea, wanakuja. Yesu atawaponya na huko, sio hapa tafadhali. Nguvu za Mungu hazina mipaka, huko tu, huko tu. In the mighty name of Jesus. Roho ya baharini iwaachilie, roho ya baharini, roho ya uchawi, roho ya uganga, roho ya urogi, roho ya talaka, kuolewa na kuachwa, roho kutendewa madhambi, hiyo roho ing'olewe. Out! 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 Kila roho ipigwe na radi ya nguvu za Mungu. Bartimayo aliipokea kwa fujo. Yule mama amepona ghafla tu kwa fujo, akiacha wenzake wakiwa bado wameketi, yeye akainuka kabla ya maombi. Ninanyosha mikono yangu kuelekea kwa wale wengine walio wagonjwa. In the mighty name of Jesus. In the name of Jesus. Ninang'oa kila vifungo vyote vya giza na maroho machafu ya ulemavu, iwaachilie watu watembee. In the name of Jesus. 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 Bwana Yesu, natangaza watu hawa kuwa huru, mwili, roho, nafsi, akili na damu. In Jesus' mighty name we pray, decree and believe. Mtampe Yesu makofi mazuri. Mpe Yesu sadaka nzuri tu ya makofi. Kama unaamini, mpe Yesu makofi mazuri.